Hadi kufikia hapo, hili ni eneo la kwanza la kuonesha vile ambavyo mtu wa magari ya mikoani anaweza akawa anaitumia application pia kwa ajili ya kumsaidia kutunza kumbukumbu. Hii hauna sehemu ya kwenda kuyatazama, lakini unapokuwa na Masafa app kama hivi, maana hiyo inakuwa sio tena changamoto, unatengeneza tu folder vizuri.
Ni 500. Huku na huku
Tuka overspeed, polisi akatukinga mkono hapo maji ya chai. Akasema bwana, nime overspeed hapo mahali, kamera hii hapa inaonesha, kwa hiyo faini shilingi 30,000. Okay, tunaandika 30,000 pale, tunasema hii hapa ni fine. Kwa hiyo hii ni best fit kwa ajili ya madereva wa vyombo vyote vya moto au hata kama utingo tu, kwa maana ya conductors ambao wangetamani wawe pia wanatunza ratiba zao. Unaponunua vocha ya jero, vocha ya buku mbili ama ukala chakula cha mchana mahali, unahifadhi vipi hizo kumbukumbu ili baadaye wakati mnafanya hesabu basi ieleweke kiasi gani kilitumika wapi. Alright, so I hope you guys mko poa, na leo tunajifunza jinsi gani ya kutumia Masafa app. Okay, Masafa app ni tool ambayo inamsaidia mtu yeyote mwenye chombo cha moto cha usafiri kuweza kurekodi taarifa mbalimbali za matumizi. Jambo la kwanza, unaenda Play Store kawaida, alafu una search app ambayo inaitwa Masafa. Okay. Masafa app kama hiyo hapo juu. Ehe, ukifungua ya kwanza yenye Masafa app utaiona jinsi ilivyo, na hii hapa ni preview ya kwake vile inavyoonekana kwenye picha Play Store. Jambo la kwanza utaona Masafa app usajili, kwa maana ya taarifa za chombo, unaweza ukaweka chombo pale, alafu kuna option aina ya chombo ni kwamba eneo la kwanza hili linaonesha sehemu ya kuweka registration namba ya chombo chako, lakini eneo la aina ya chombo ndio unachagua. Kwa hapo tunaona bajaji, kuna baadhi ya uchaguzi wa vyombo vya moto ambavyo viko hapo, lakini kama kipo pia tutaona jinsi ya kukiongezea kingine. Kisha kuna jina la dereva, alafu safari kutoka, alafu safari kwenda, alafu kuna washa sehemu za mapato au zima ili kufuatilia matumizi pekee, and then ukibonyeza anza kazi inafanya kazi. Kwa hiyo hii hapa ni screenshot ya kwanza. Ukienda kwenye ya pili, kuna mfano hapo wa kuweka matumizi ya shilingi 50,000, na 50,000 hii imetumika kwa ajili ya mafuta, na haya mafuta yamenunuliwa wapi? Labda kituo cha mafuta kinaitwa Toto, kiko Arusha Town, na ilikuwa ni lita 14.3 kwa shilingi 3,500 bei ya lita moja. Wakasema hifadhi sasa. Na hii hapa ni ripoti ndogo ambayo inaweza ikaonekana ama inavyoonyesha kitakavyokuwa mwisho wa siku, zile taarifa zako zote za mapato, za matumizi ambazo umeziandika zitaonekana kwa namna hii. Lakini pia kama ulikuwa umewasha kitufe cha kukusanya mapato, mfano wewe ni mtu wa daladala, makosta ama mabasi tu ya mikoani, hichi kitufe cha hapa hiki ambacho inasema washa sehemu ya mapato, ukiwasha hii basi utakuwa na uwezo wa kukusanya both nauli, alafu unaweka pia na matumizi yake ili kuelewa exactly faida kwenye hiyo route ilikuwa kiasi gani. So hivyo ndivyo ambavyo inaonekana kwenye hizi pages za awali. The next thing, unabonyeza Masafa app yenyewe jinsi ilivyo, Masafa app and Altitude 360, ambayo pia ni Mjasiriashara Apps and Tools, na kwa hapo utabonyeza install. Na Masafa app ni kwa ajili ya kifaa kimoja kwa wakati mmoja, okay? Kwa hiyo hii ni best fit kwa ajili ya madereva wa vyombo vyote vya moto au hata kama utingo tu, kwa maana ya conductors ambao wangetamani wawe pia wanatunza ratiba zao. Unaponunua vocha ya jero, vocha ya buku mbili ama ukala chakula cha mchana mahali, unahifadhi vipi hizo kumbukumbu ili baadaye wakati mnafanya hesabu basi ieleweke kiasi gani kilitumika wapi. Ehe, kwa hiyo inaweza ikamfaa yeyote including utingo. Kwa hiyo ukibonyeza install, alright, hiyo hapo inaniambia open. Nikibonyeza open, kwa hiyo hapo ikifunguka na kuleta kwenye ile eneo hapa, itakuonyesha options zilizopo za manunuzi. Kuna kifurushi cha mwezi mmoja na kifurushi cha mwaka. Sasa ukiangalia hapa chini inasema inafanywa upya kiotomatiki, hii hapa, na hata hii pia chini yake inazungumza kitu hicho cho inafanywa upya automatic. Hapa ukijisajili kwa hii option ama hii option hapa juu ni shilingi 3,500, lakini kwa USD ni kama dola 1.49. The same kwa shilingi dola 14.99 ni sawasawa na 40,000 kwa mwaka.
Hii unaisajili kwa mfumo huo, lakini kama unafanya kulipa mara moja tu alafu una pause kuangalia kwamba application inafaa ama haifai, unaweza ukaenda na hii option ya hapa, kwa maana ya kwamba lipa kwanza kisha tumia kipindi ulichochagua. Lipa mara moja dola 14.99 ama shilingi 40,000 ya Kitanzania, alafu unabonyeza usajili unaendelea. Okay, kwa usajili unaendelea kwa mimi ambaye tayari nishakwisha kujisajili, lakini kwa mara ya kwanza utasema jisajili. Hii option ya inafanywa upya automatiki, maana yake ni nini? Unapokuwa umeingiza taarifa zako za malipo kwa njia ya kadi, basi ile kadi itakuwa inakatwa mara moja kila mwisho wa mwezi. Kama ni kwa mwaka itakuwa inakatwa mara moja kila mwisho wa mwaka. Jinsi gani ya kufanya malipo kupitia kadi? Ni kadi tu za kawaida, iwe ni kadi ya benki yoyote ambayo ni international kwa maana ya Visa ama Mastercard, unaweza ukafanya malipo kwa kupitia Play Store. Kwa hiyo hizi taarifa zote za malipo hazifanywi na Masafa App, isipokuwa zinasimamiwa zote na Play Store. Kwa nini? Kwa sababu Play Store kama ambavyo tunaelewa ni kampuni kubwa, ni ya Google ambayo inasimamia watu zaidi ya bilioni ambao wanatumia application zao. Kwa hiyo ni highly secure system ya malipo. Okay? Ina ulinzi wa hali ya juu sana wa malipo, na mpaka hapo ina qualify kutumia hizo huduma, basi ujue imekaguliwa sana, na tunashukuru kwamba Masafa App ni moja kati ya tools ambazo zimesimamiwa, zimekaguliwa, zimethibitishwa na Play Store, na ndio maana zinapatikana Play Store. Okay? Right. Sasa baada ya kufanya malipo na ukajiunga, utaanza kuona flow kwa namna hii. Karibu Masafa App, rekodi safari zako, mapato na matumizi mahali pamoja. Imejengwa kwa waendeshaji wa usafiri, waendeshaji wa usafirishaji na wanaohitaji ufuatiliaji rahisi wa kila siku. Chagua lugha. Kama wewe ni mtu wa Kiingereza, unabonyeza English, itabadilika. Kama wewe ni mtu wa Kiswahili, unabaki kwenye Kiswahili, unaendelea. Okay? Ukiendelea kurasa ambayo inafuata inakuambia simamia safari zako, kwamba fuatilia madereva, vyombo, njia, mafuta na rekodi za safari, vyote na vimeunganishwa ili ujue kilichotokea na lini. Okay? And then ukienda page inayofuata, ripoti za uchambuzi, tengeneza ripoti za PDF na Excel, angalia faida kwa njia, dereva au chombo. Elewa biashara yako kwa muktasari wazi. And then kuna data zako hubaki kwenye kifaa chako. Hii ni muhimu sana watu wakafahamu kwamba taarifa zote ambazo unazikusanya za shughuli zako za usafirishaji hazitoki nje ya kifaa chako unless umeamua kushare. Kushare kwa maana ya unapotengeneza ripoti ukamtumishia mtu mwingine, labda ukamtumishia bosi wako ama ukajitumishia wewe mwenyewe kwa ajili ya kumbukumbu zako. Hivyo ndivyo ambavyo utaruhusu tu taarifa ambazo unaziweka ndani ya kifaa ziweze kufika kwa mtu mwingine. Kinyume chake zote zinabaki kwenye kifaa chako. Okay? Kwa hiyo tukija hatua ambayo inafuata, anasema anza kazi. Hii anza kazi hapa, tukabonyeza anza kazi, inatuleta moja kwa moja hapa. Sasa kwa mimi huku ndani nimeshakwisha kuitumia once in a while, ila nitakuelekeza tunakuanzia ni wapi. Hii itakuwa imefunguka kwa namna hii, lakini ukirudi kwenye mipangilio hapa unaweza ukaona kila kitu kwa urahisi zaidi. Kwenye mipangilio ndiko ambako unafanya arrangement ya kila kitu ambacho utakuwa unakifanya. Tutaona hapa. Kwa mfano jina la dereva tuseme ni Hamis Kipanga, na sio bana, tuseme Hamis Kipanga, alafu namba ya chombo chake ni T123XYZ, alafu aina ya chombo chake cha usafiri ambacho anakitumia inaweza ikawa ni bodaboda ama bajaji ama haisi ama taxi ama tukisema bodaboda maanake itakuwa ni ruti zake ni za bodaboda, alafu akiandika hapa anafanya wapi kwenda wapi. Hapa anaweza kusema Mwenge kwenda Mbezi labda. Ehe, anaweza akasema hifadhi wasifu, lakini akija kwa hapa chini yeye akasema sitaki nikusanye Mapato, nataka nikusanye tu matumizi, anabonyeza kitufe anakizima. Manake hapa itakuwa inafuatilia tu matumizi. Kwa mfano tukija hapa utagundua kimetoka kile kitufe cha mapato, kimebakia tu matumizi. Kwa matumizi tu ndio ambayo utakuwa na uwezo wa kurekodi. Lakini kama unataka uandike mapato na matumizi kwa ujumla kwenye biashara yako ya bodaboda, basi utakachokifanya ni unakuja kwenye mipangilio as usual, and then unawasha hichi kitufe hapa. Ukikiwasha hichi kitufe, ukija hapo utagundua mapato imeongezeka, hiyo option ya mapato. Okay, sawa. Tuseme wewe labda ni mtu wa mabasi ya mikoani ama Scania, si ndio? Hapa ingetakiwa iwe MC alafu 123 XYZ. Kwa watu wa bodaboda inatakiwa MC, si ndio? Maana yake ni bodaboda. And then ukisema hifadhi wasifu, ukija hapa utaiona hiyo MC yetu iko pale, ni Hamis Kipanga anaendesha bodaboda MC 123 XYZ na kituo chake ni cha Mwenge kama ambavyo inaonekana. Sasa kwa sababu ya screen resolution ya kifaa ukibonyeza hapa itakwambia tu kama unataka uedit ni Mwenge Mbezi and then ukahifadhi. Okay, again kuweka mapato na matumizi, unarudi hapa unakuja kwenye mipangilio. Kwenye mipangilio itakuja ikikupa options, utaingiza taarifa zako, lakini hapa chini kwenye kitufe ukikiwasha utakuwa umeongeza mapato. Kizima maana yake umeondoa mapato, tabaki matumizi pekee yake, na matumizi haswa ndio sababu kubwa ya kuitengeneza hii application. So kwa hapa chini unachagua sarafu. Okay, kama ni Tanzania unatumia TZS, kama ni Kenya unatumia KES, kama ni Uganda unatumia UGX, kama ni Rwanda unatumia RWF, kama ni America unatumia USD. Okay? Alright. Kwa hapa tunaona tayari njia tulizonazo, njia kuu ni Mwenge Mbezi, lakini kama kuna options nyingine, kuna kati unapata dharura unaondoka Mwenge, mara nyingine unaenda labda Kinondoni, basi unaweza kuongeza njia hapa Mwenge Kinondoni, wakasema hifadhi. Sasa utagundua hapa pia imeongezeka. Kwa hiyo tuna Mwenge Kinondoni, unaweza kuwa umebadilisha na tunaweza tukaziona huku chini. Tutabaki na njia moja tu ya Hamis Kipanga ambaye anaendesha motorcycle hii hapa ambayo ni 123 XYZ. Kama unataka kukifuta again, unaweza kubonyeza kitufe. Kama unataka kuiboresha, kuiedit, unabonyeza alama kikalamu, utakuwa na uwezo wa kuiedit. Sasa kama chombo chako hakipo kwenye hizi listi hapa, kwa maana ya bajaji, bodaboda, Hiace, Coaster, taxi haipo, unakuja moja kwa moja hapa chini, aina ya vyombo kama ipo, unabonyeza ongeza kipya, utaandika hapa labda tuseme Scania, alafu utasema hifadhi. Ghafla utakuja hapa juu kaiangalia tena, utagundua Scania yetu imekuja kwa watu ambao wanafanya shughuli za magari ya mizigo. La sivyo unataka ongeze Fuso, hivyo hivyo unafanya kitu hicho hicho, kwamba utakuja hapa kuongeza kifaa kipya kwenye eneo la aina ya matumizi, oh sorry, aina za vyombo, unabonyeza ongeza, unaandika Fuso, unahifadhi, na yenyewe pia utaiona imekuja hapa. Kwa hiyo hizi zote ambazo zimekuwa manually added, zile ambazo zimeongezwa, unakuwa na uwezo wa kuzi edit ama ukazifuta. Okay? Lakini kitu kikubwa ambacho cha kuangalia ama cha kujifunza ni hicho kwamba hapa utakachokuwa unakifanya sasa, utafika hapa utasema mimi bwana ni mtu wa Fuso, utaongeza taarifa za Fuso na chombo chako cha Fuso sasa itakuwa tena sio MC, badala yake itakuwa ni T. Au tuseme T 123 XYZ, and then ukasema route ambayo unaipita sio Mwenge tena, kwa sababu sasa we ni mtu wa Fuso, ni mizigo. Tutasema labda tunatoka Arusha kwenda Dar, si ndio? Dar es Salaam, ukasema hifadhi wasifu. Sasa tukija kwenye nani sasa, tukiangalia kwenye system kule utagundua hapa imebadilika, ni Hamis Kipanga T 123 XYZ alafu Arusha to Dar iko hapo. Sasa kwa sababu ya screen resolution, kifaa nachokitumia ni simu. Kwa mara nyingine unaweza usione kila kitu kwa ubora wake, lakini ukigeuza simu kwa namna hii Utaona hapa kwa uzuri kabisa, hapa ni Hamisi Kipanga, T123 XYZ, njia yake ni Arusha Dar es Salaam. Okay, na ukiweka hivi unaweza ukaona vitu vinaonekana kwa urahisi zaidi. Kwa sasa hivi hakuna ripoti yoyote, hamna data yoyote. Kwa hivyo tukisema sasa tuanze kuandika taarifa zetu za matumizi. Okay, mimi ni Hamisi Kipanga, ninaendesha Fuso. Okay, ninatoka wapi? Ninaelekea wapi? Sasa hii application ina vitu vingi sana. Mojawapo ni uwezo wa kunakili mileage. Mileage kwa maana ya kwamba unapotoka Arusha ukaenda Dar es Salaam, odometer ilikuwa ni kilomita ngapi? Okay. Hii ni muhimu kama unataka ufahamu hiyo njia ambayo unaipita tangu point A mpaka unapoenda kuishia point B ni kilomita ngapi. Unachokifanya unaandika tu zile kilometers. Ni odometer, sio trip A au trip B. Odometer ile ambayo inasoma mileage kamili. Watu wa magari mnanielewa. Kwa tukisema anza safari, hapa tunafahamu kwamba huyu ni Arusha Dar es Salaam, anakuambia odometer ya mwanzo tangu imenunuliwa au tangu imetengenezwa mpaka hapo unapo fanya kuandika hizo taarifa. Tuseme labda ni 123,542 kilometers ndizo ambazo zipo kwenye dashboard wakati naondoka Arusha kwenda Dar es Salaam. Okay? Okay, baada ya hiyo anza safari. Nikisema anza safari hapa inanidai, okay, sorry. Kuna kitu marekebisho hapa. Hapa nimeweka USD currency kama currency ya kwetu, which means tulifanya wakati tunafanya demonstration ya sarafu kule tuliacha. Kwa hiyo tuirudishe kwenye mpangilio, tuende kwenye sarafu, tuibadilishe iwe ni T shillings kwa sababu tunafanya kwa Tanzanian money. Okay, correct. Tukija hapa sasa utagundua imebadilika imekuwa TZS. Kwa hivyo kwa upande wa trip yetu kubwa sasa ni Arusha Dar es Salaam. Okay? Sasa tupo njiani, tunaendelea kutembea, tumepata break ya kwanza, tumenunua chai labda. Dereva pamoja na conductor wamesimama kwa ajili ya chai, jumla shilingi 1500. Anakuja hapa anasema hiki ni chakula ama ni ushuru ama ni osha ama fine spare. Kusema chakula ni fine, lakini kama haipo kwenye list ya again unabonyeza hichi kitufe cha aina mpya hiki hapa. Ukibonyeza itakuja aina mpya. Unaweza kusema labda chai kwenye mabano mianzini, mgawani, labda kwa Ashura. Okay, unasema ongeza. Okay. Sasa hapa tutagundua kwamba 1500 hii ni chai mianzini mgawani kwa Ashura, alafu tunaandika hapa maelezo ya ziada. Ehe, unasema chai chapati kila moja shilingi 750. Okay, ukasema hifadhi. Sasa hapa kwenye dashboard yetu inatuambia matumizi ya kwanza ambayo ameshakwisha kurekodiwa ni shilingi 1500, na ukiangalia hapa chini inakuambia kabisa ni chai mianzini mgawani kwa Ashura tarehe 21 mwezi wa 6 2026, na tulitumia chai chapati kila moja shilingi 750 ambayo ni shilingi 1500. Huku na huku tuka overspeed, polisi akatukinga mkono hapo maji ya chai. Akasema bwana nime overspeed hapo mahali kamera hii hapa inaonesha, kwa hiyo faini shilingi 30,000. Okay, tunaandika 30,000 pale, tunasema hii hapa ni faini. Maelezo ya ziada, nakuja hapo unaandika overspeed ama tumeongeza mwendo, si ndio? Tuseme faini ya kuongeza mwendo. Mmekamatiwa wapi? Maji ya chai, maji ya chai. Okay? Ehe, tukafanya ile pale, tukasema hifadhi. Sasa tunaona pia hatua yetu ya pili imekuja hapa. Kwa hiyo sasa tunaweza tukaona kwamba tumepigwa faini kwa kuongeza mwendo shilingi 30,000. Ile ya kwanza ilikuwa ni chai mianzini mgawani kwa Ashura. Hizi taarifa zinaendelea kujisanya. Sasa hii 30,000 kwa 1500 toto yake ni hii hapa ambayo inatuambia ni 31,500, na jumla ya rekodi so far zipo mbili. Okay? Sasa kwa sababu tumeamka na siku ngumu leo, tumekuwa tukitembea na faini peke yake, tumeotea mzigo ambao unaenda Dar es Salaam eneo la Boma Ng'ombe hapo, na wakati tunaenda kuchukua mzigo da tupakie. Kwa hiyo hiyo mtaihesabu kama mapato. Sasa kwenye mapato hapa, kwa sababu sisi hatukuweka option ya mapato, tukirudi hapa nyuma tukasema mpangilio, tuiwache sehemu ya mapato ili tusaidie njiani. Gunia za maharage zipo 10. Okay, kila moja shilingi 10,000 kuipeleka Dar es Salaam. Kwa hiyo jumla ni shilingi 100,000. Kwa sababu hii sio hela ya bosi wala nini, ni ya kwenu ya mfukoni, Mnaweza kuweka kwenye mengineo, la sivyo mnaweza mkafanya tu kwa details mkaweka gunia 10 maharage, si ndio? Mkasema ongeza. Sasa hii itakuwa gunia 10 maharage, maelezo yake ni yapi? Okay, kila gunia 10,000, alisema 10K inaenda, tumeipakia Boma hii, tunasema Boma da ama Boma Kariakoo, sawa eh? Hapa tukasema hifadhi. Sasa utagundua ime neutralize numbers yenyewe. Hapa ilikuwa ni 100,000 mapato, lakini kwenye matumizi yetu njiani ilikuwa ni 31,500. So technically imefanya 100,000 toa 31,500, imebaki na 68,500. Kwa hiyo tunapoiona hii plus sign hapa, manake mpaka sasa hivi tuna faida 68,500. Sasa umuhimu wa hichi kitu ni nini? Wengi tunafahamu kwenye magari ya mizigo kama sio tajiri mwenyewe wa gari ndo anaendesha hiyo gari, hii inakuwa ni hela mfukoni, hii 100,000 yote. Kwa hiyo badala ya kufikiria kwamba umepata 68,000 peke yake, wewe unaiona hapa chini kwenye maokoto kwamba mapato ni shilingi 100,000, mmeenda mpaka mkafika labda njia panda ya mizani, mkaokota tena gunia nyingine 10 ya mahindi, unaongeza kwenye mapato 10,000 10,000 kwa kila moja, manake una shilingi 100,000 nyingine. Alafu hapo unasema ina mpya mahindi, okay. Ukatia pale mahindi ukasema ongeza, alafu maelezo njia panda hadi okay, njia panda kwenye mabano Himo, na yenyewe pia inaenda Kariakoo, sawa eh? Alafu pia ukasema hapa hifadhi. Sasa utagundua mapato yetu yameongezeka, yanaonekana shilingi 200,000 na hapa juu tuna 168,000 kwa jumla yake. Mafuta kwa sababu bosi aliweka na nini na tuna uhakika anatufikisha Dar es Salaam na nini, tumemaliza trip ya kufika Dar. Tunajaribu kutengeneza ripoti yetu tubaki nayo sisi, tunakuja kwenye ripoti. Okay. Tukija kwenye ripoti, angalia inavyoonekana kwa sasa hivi kwamba tunaona hapa salio keshi ni 168,500, ambapo kimsingi imetokana na 200,000 ambayo iko hapa na matumizi haya hapa. Okay. Kwa hapo ukisema onyesha jina la dereva ni Hamis Kipanga, onyesha safari itakuwa ni Arusha Dar. Okay. Tukisema angalia ripoti, hivi ndivyo ambavyo inaonekana. Sawa eh? Jumla ya fedha ni hizi hapa zinatuambia mapato ni shilingi 200,000, matumizi ni 31,500, salio halisi ni 168,500. Kama wewe ni mmiliki wa gari na unahesabu kila mapato na matumizi kwa ajili ya kutunza kumbukumbu. Otherwise kama wewe ni dereva unataka ubaki na kumbukumbu zako, unaweza ukatengeneza PDF ukasema tuma, kama unataka kuituma, maana itaenda moja kwa moja kwenye options za kuitazama. Kwa mfano kama hii itakuwa kwenye mfumo wa PDF. Ukisema WhatsApp unaingiza namba yako wewe mwenyewe, alafu unajitumia, alafu baadaye utaiona itakavyo kuwa ikionekana. Kama hapa kabisa inakwambia tuitume kwanza, alafu ili tuifungue kwa upya tuweze kuiona bila shida. Tukifungua hapa inatuonesha breakdown yetu nzuri kabisa. Ni Masafa App report ya T123 XYZ Fuso, dereva ni Hamisi Kipanga, safari ya Arusha Dar es Salaam, mapato 200,000 na matumizi 31,500, salio halisi 168,000. Hapa chini anakuambia kwa tarehe kabisa kwamba tulipakia mahindi, aina ni mapato, kiasi ni shilingi 100,000, njia panda Himo kwenda Kariakoo. Ukija hapa kwenye hatua inayofuata, gunia 10 maharage na yenyewe pia ni mapato kwa 100,000, kila gunia shilingi 10,000, Boma Kariakoo. Lakini pia faini ambayo tulipatwa ilikuwa ni kwenye eneo la matumizi sasa 30,000, kuongeza mwendo maji ya chai ndiko tulipigiwa faini. Na hapa chini tunaona kabisa kwamba tulinunua chai Mianzini mgawani kwa Ashura. Hii ni matumizi, ilikuwa ni shilingi 1,500 na ilikuwa ni chai chapati, kila chai chapati ilikuwa ni 750. Clean work kama hii inabaki kwenye simu yako kawaida, kukuoneshea wewe kumbukumbu ya trip yako. Sasa kama unataka kumtumishie bosi wako na utaki aone hayo mapato ya shilingi 200,000, basi hii inakuwa ni ya kwako kama akiba yako. Lakini wewe ukirudi kwa upande wa application kawaida, unaweza ukabadilisha baadhi ya vitu. Okay? Kwa mfano unaweza ukabadilisha baadhi ya vitu. Turudi kwenye muktasari, angalia ripoti. Unachokifanya unakuja kwenye filter hapa juu.
Ukikibonyeza again hichi kifilter hapa juu vichujio, ukibonyeza hii hapa kwenye aina ya ripoti ni aina ya rekodi ni yote, lakini kama unataka upeleke tu matumizi, okay, unabonyeza hii hapa. Ukisema matumizi alafu ukasema tuma, utagundua kwamba kwenye ripoti nzima imebadilika. Ukijaribu kuiangalia, say tumeituma pia kwa namba husika. Tukisema tuma, utagundua kinachokuja kuonekana kwa sasa hivi ni lile eneo tu la kimatumizi. Tukifungua hapa kwenye PDF tuweze kuiona, utagundua again jina ni Masafa App, report ya T123 XYZ Fuso, dereva ni Hamis Kipanga, safari ni Arusha Dar es Salaam, vichujio ni matumizi tu. Kwa hapo inaonekana shilingi 31,500. Kwa hiyo salio halisi ni 31,500. Hii kama ndio ambao unataka umtumishie bosi wako, basi unaituma hii kwa bosi. Haya ndio matumizi ambayo yametokea njiani. Kuna faini tulipigwa kwa kuongeza mwendo maeneo ya maji ya chai, lakini pia tulikunywa na chai kidogo mianzini hapa mgawani kwa Ashura kwa shilingi 1500. Kwa hiyo kila moja shilingi 750. Hii unakuwa umemtumishia bosi wako. Kwa hiyo kwa tarehe hii ya kutoka Arusha kuja Dar es Salaam, taarifa yako umehifadhi kwa namna hii, okay? Ukirudi hapa kwenye dashboard kawaida, njia yetu, kumbuka odometa yetu ni 123,542. Sasa kwa wale ambao wanasafiri Dar es Salaam, Arusha Dar es Salaam, mtaniambia jumla ya mileage, lakini let's say ni kama 600, kilomita 600 tuseme kwa mfano. Kwa hiyo kutoka 123,000 ongeza 600, ukibonyeza kitufe cha maliza safari hapa nakwambia ingiza odometa ya mwisho, sawa eh? Kumbuka mwanzo tumeanza na 123,000 hii hapa 450. Kwa hiyo odometa ya mwisho itakuwa ni 124,000, mia moja labda tuseme na 42 kwa mfano. Kwa hapa itatuambia tumetembea umbali wote kilomita 603. Just like that. Maelezo ya kufunga hiari. Kama kuna kitu chochote ambacho unataka ukiweke hapo, unasema labda hatukupata breakdown, alafu ukaimalizia ukasema maliza safari. Kama maliza safari, ukiangalia maelezo ya safari sasa kwenye hichi dashboard cha anza na kukamilisha, ukibonyeza angalia inakuonesha kwa uzuri kiasi hichi. Kwa hiyo tunaona hapa juu dereva ni Hamis Kipanga, chombo ni T123 XYZ, njia ni Arusha Dar es Salaam, ilianza tarehe nakwambia na muda unakwambia. So kwa sababu sisi tumefanya tu kama assumption, tunaona hapa ilianza saa 15 dakika 46 military hours, ikamalizika saa 16 na dakika 04 military hours. Odometer ambayo tumetembea tulianza nayo ni 123,542, hatukupata breakdown, imekamilika. Kwa sasa jumla ya safari ndio tunaiona hapa. Kwa hiyo hii ni summary ya vitu vyote ambavyo vimefanyika kwenye hiyo njia ya Arusha Dar es Salaam. Okay? Tunaviona hapa kwa uzuri kabisa. Hii nayo unaweza ukapeleka kwenye PDF. Ukisema tuma, tuitume kwa muhusika, tukisema tuma, sasa ukija kuiangalia huyo bosi atakayepokea ama muhusika atakayepokea, hichi ndicho ambacho atakiona pia. Okay? Inaonyesha hapa vizuri kabisa kwamba Masafa App ni Arusha Dar es Salaam, Hamis Kipanga T123 XYZ. Kuna rekodi nne ziko hapa. Inatuambia kwa uzuri kabisa jina la dereva, chombo, njia ilianza, ilimalizika, odometa mwanzo, umbali, hali, kumbukumbu vinaingia kwa uzuri kabisa hapa. Labda tungefanya kwa hivi kwa ajili ya screen ili iweze kutupa taarifa zote ambazo tunataka tuzione bila shida. Kwa hiyo hapa inatuambia dereva ni Hamis Kipanga, chombo ni T123 XYZ, njia ni Arusha Dar es Salaam, ilianza tarehe 21 mwezi wa 6 2026 saa 9 na dakika 46, ilimalizika tarehe 21 mwezi wa 6 mwaka 2026 saa 10 na dakika 4. Odometa ya mwanzo kwa maana tulipoanza safari ilikuwa 123,542 kilomita. Odometa ya mwisho inatuambia ni 123,145. Kwa hiyo umbali wote tumetembea kilomita 603, na kumbukumbu ni kwamba hatukupata breakdown. Na kilichotokea kwa maana ya jumla ya safari, mapato yake yalikuwa ni 200,000 tunaona pale, matumizi yake ni 31,500, na salio baada ya kutoa kwenye matumizi sasa ni 168,500. Mapato kwa kilometa sasa kutokana na umbali ambao tumesafiri na mapato ambayo tumeyapata, manake kwa kila kilomita moja tumetengeneza shilingi 331.67, na kila kilomita moja kwa upande wa matumizi tumetumia shilingi 52.24. Salio kwa kilomita tumebaki na shilingi 279 nukta nne nne. Okay, na rekodi zinaonekana hapa chini vizuri kabisa, zipo nne. Tulipata mahindi, hii ni mapato shilingi 100,000, njia ni Himo Kariakoo, njia panda Himo Kariakoo. Alafu tukapata gunia 10 za maharage, mapato shilingi 100,000, kila gunia 10,000, Boma Kariakoo. Alafu faini tuliyopigwa njiani ni ya 30, kuongeza mwendo, maji ya chai eneo. And then tunaona pia pale matumizi mengine ni ya chai Mianzini Mgawani ya Shura, matumizi 1,500, chai chapati kila moja shilingi 750. Sasa hapa chini utaona kabisa inakwambia ni Masafa app, na hapa ni ukurasa mmoja. Kwa hiyo kama ni kurasa nyingi zilikuwepo, basi zitaonesha tu jumla ya kurasa zote ambazo zimekuwa collected kwa hapa. Kwa hivyo hadi kufikia hapo, hili ni eneo la kwanza la kuonesha vile ambavyo mtu wa magari ya mikoani anaweza akawa anaitumia application pia kwa ajili ya kumsaidia kutunza kumbukumbu. Hii ni nzuri sana kwa sababu baada ya kutunza hivi, hii PDF una uwezo sasa kuiweka vizuri kabisa kwenye WhatsApp yako ama kwenye email yako ama kwenye Google Drive yako, ikawepo pale kwa miaka mingi ijayo mbele. Moja kati ya maeneo magumu sana ambayo biashara nyingi zimeshindwa kusogea mbele ni kwenye kutunza kumbukumbu. Kwa nini? Kwa sababu hatutunzi kumbukumbu, hatuwezi tukaelewa mapato yalikuwaje, hatuwezi tukaelewa faida zilikuwaje, hatuwezi tukaja tukakumbushwa baadaye mbeleni tarehe fulani mliosafiri matokeo yalikuwaje. Hauna sehemu ya kwenda kuyatazama. Lakini unapokuwa na Masafa app kama hivi, maana hiyo inakuwa sio tena changamoto. Unatengeneza tu folder vizuri ndani ya simu yako au ndani ya Google Drive yako kama unayo, na kama hauna Google Drive, please please hakikisha unayo. Unachotakiwa uwe nacho ni email address. Kama hauna email address na haujui namna ya kutengeneza email address, nenda kwenye YouTube channel, zipo zinazofundisha jinsi gani ya kutengeneza email address. Take advantage ya free space ya Google, GB 15 za bure za wewe kuhifadhi taarifa zako huko. Nenda hifadhi hivi vitu humo, vitakuja kukusaidia mbeleni wakati unajaribu kutafuta kumbukumbu na unataka uone tarehe fulani au miaka fulani kwa nafanya vitu fulani ni nini, ame mapato matumizi yake yalikuwaje. Anyway, hivyo ndivyo ambavyo unaweza kutumia kwa sasa hivi. Sasa awamu itakayofuata tutazungumza pia jinsi gani sasa ya kurekodi proper. Hii hapa tumefanya tu kama mfano wa Arusha kwenda Dar es Salaam, lakini Dar es Salaam kurudi Arusha inapaswa iweje?